Zai. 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 Mi Zawadi.
Karibu.
Asante.
Alafu mbona uko hivyo? Una shida gani?
Zai, mume wangu
Mume wako kafanyaje?
na matatizo Zai. Hapa nilipo nimechanganyikiwa, sielewi. Naomba unishauri rafiki yangu.
Una matatizo gani?
Naomba tuingie ndani tukaongee.
Shoga yangu, tuongelee tu hapa hapa. Mimi ndani na danga langu. Alafu danga lenyewe mume wa mtu. Sio kaniharibia shoga yangu. Ndio ugali wangu.
Zai, mume wangu kila siku ananisema kuhusu mtoto. Yaani kila siku mimi tu, mimi tu, yeye hajiangalii. Zai, mpaka nimechoka.
Pole sana shoga yangu. Ila changamoto kwenye ndoa ni vitu vya kawaida. Jaribu kuwa na subira tu. Sawa mpenzi wangu?
Unajua nimevumilia sana. Yaani nimevumilia mpaka nimechoka rafiki yangu. Yaani mpaka nimechoka mama. Yaani mpaka kurudi kwangu mwenyewe naona kazi. Naomba basi niingie hata ndani nikapumzike Zai.
Subiri. Nishakwambia ndani kuna mtu. Alafu huyo mtu isitoshe unamjua. Ni wa hapa hapa mtaani, shoga yangu. Tuongee tu hapa hapa. Sawa?
Okay Zai. Basi twende ukanitambulishe shemeji yangu.
Zawadi, hivi nini ambacho uelewi? Nenda tutaongea baadaye mpenzi. Sawa?
Hata mimi rafiki yako. Kweli Zai, unanificha hata mimi?
Amna. Nishakwambia kuna mtu ndani. Nenda Zawadi, tutaongea baadaye. Sawa? Ila pole.
Sawa.
Aya, tutaongea baadaye.
Niko na mawili kwenye kichwa, mapenzi ya upesa na siwezi kupoteza vyote. Ulala ulala ulala. Toba hii ukisikia hulala ndo hii we. Unajua nimekuona ukitokea kule ukaja ile wefia kwenye ile chocho umeshapita hivi, chula bado liko nyuma linakuja. Nikasema toba, huyu mtoto alimchashi eh? Na hapo ulivyofika nikasema walai lazima nikuchape vesi eh? Angalia ulivyosimama hapo, unalipia kweli mapato ili chula au unaizulumu serikali eh? Kwanza hapo uliposimama ulikuwa unahitajika uwe na jeki, yaani ukisimama lenyewe linakusikilizia kwa nyuma hivi, unaweza ukajikuta limekuzidi uzito, umedondokea nyuma. Unaionaje hiyo?
We koma we. Iwe chura, iwe mjusi, naomba achana na mimi. Unanielewa wewe?
Wachana na wewe siwezi, kwa sababu umenivutia. Mtu ukivutia mwenzio lazima mwenzio udende umdeleleke. Mimi udende ushandeleleka. Kiufupi nataka mechi. Unaionaje hiyo?
We ufanye mechi na nani? Yaani ujana ule wapi afu uzee uje umalizie kwangu. Baba, nahitaji watu wenye pumzi. Usio kanifia kifuani wewe.
Sasa ndio nipige kifua kidogo niteme damu hapa. Mimi kifua kilichobaki ni cha mahaba, sio cha ngumi. Unanishambulia. Sishambulio hilo kabisa wewe.
Kwa mahaba yapi?
Kwanza unajua mahaba kweli wewe? Watu hawapigwi kama ulivyokuwa unanipiga. Kifua kinafutwa hakipigizwi. Sikiliza mlembo, acha mbwembwe.
Wewe usiniguse bana. Sikiliza.
Kacheze unakochezaga ili goma uliwezi. Umeelewa wewe? Toka zako bana.
Ndio nitaka nicheze hapo. Kenge, kwanza nilikuwa nakujaribu wewe. Nasikia sifa zako hata kulia hujui. Nasikia waga unaguna tu. Hujui kenge wewe, karibu wai. Fuko la nyanya unankatalia mimi. Ila kwa kweli tuache mashala natukana tu ila hilo zigo. Kijipata umelishikilia. Afu umesema Bluetooth device is connected. Unasikia tu wale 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 wale. Majirani wakajiuliza kuna DJ humo, kumbe hakuna DJ, unawasha tu. Huyu kenge kale boy tunafuata atakubali mziki.
Salama. Unatoka wapi?
Nimetoka zangu hapo juu mara moja.
Juu wapi?
Kuna rafiki yangu nimetoka kumuona mara moja alikuwa.
Kwa nini umeondoka na ufunguo?
Nilijisahau mume wangu, naomba unisamehe.
Zawadi, kama unakuwa unaenda kwenye umala wako, ujinga ujinga wako, ufunguo weka hapo, unajua?
Faki mume wangu. Mbona nikosea heshima hivyo?
Yaani wewe uko sawa kabisa, akili mwako pako sawa?
Lakini si nimeshakuomba msamaha? Si nimekwambia yaishe mume wangu?
Mke wa mtu unaondoka zaidi ya dakika 45 nimekaa hapa. Umeenda wapi? Hiyo nguvu ambayo unaitumia kuzura zura huko tulikuwa tumekaa zetu ndani huku. Eh? Sio kusha tema tema tamate kidogo, umesomba omba udongo sasa ushaanza kunisumbua. Unataka familia yako mimi nioneje yani? Baba yako anione mimi sio mtu wa maana au?
Sawa mume wangu, nimekuelewa, basi naomba unisamehe.
Na tena unielewe. Tabia uko naambia kwamba umetoka kwamba nimepitiwa, sio nimepitiwa na nani yani wewe? Ulikuwa umepitiwa na nani yani? Fungua mlango huko. Vipi bwana? Kama ufunga mlango mimi naondoka zangu basi naweza kula zangu bado ndio zangu.
Basi basi mume wangu basi. Wewe utanie.
Fungua mlango.
Njoo basi.
Wewe vipi?
Njoo basi.
Au naondoka zangu.
Basi basi.
Hivyo mwanamke, wewe uliumbwa ama ulipeteswa peteswa au ulibanikwa banikwa? Ah, yani hayo macho yako donyo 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 donyo. E, binju binju bebe sakatu, nakupenda macho yako yalivyo juu. Sema unachotaka. Sema we mwanamke unachotaka nikupatie we mwanamke. Hebu unaweza uka close up, yani ukazunguruka kwa rotate. Wewe mwanamke wewe, hizo nywele ndo sisemi, umetana. Eh? Wewe ngoja nikuwekee simu vizuri ili nikusifu. Yaani sijawahi kumuona mwanamke mzuri kama wewe katika hii East Africa Television mpaka Clouds. Sijaona. Nimekuona wewe peke yako. Na kenge yoyote kama anabisha, kama kuna mwanaume ambaye anajua kusifu na anajua mapenzi kama mimi haja. Dekhne hare jate haga hagara menare dil ke jane aaya haya apne dil ke jane bata bata ba dil ne ha mera dil mera pyar I love you. Are bale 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 are ra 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 are bale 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 are ra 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 ra. Mtoto chururu. Ah, we mwanamke, swaga zako ziko hapo. Labda tu nikuelekeze, naitwa Mr. Mtawa. Wananijua kuanzia serikali mpaka walinzi shirikishi, wananielewa Mtawa. Na kama kuna mtu pengine anakudai au pengine anataka wewe kukupetipeti, anataka kukushobokea shobokea, yani akuvizevize, akulambe lambe, akusepetu sepetu, akunyonye nyonye, akufyonze fyonze, naweka hii cha na wanja makaburi. Mimi ndo mpelekaji makaburi, wafu wote. Naambiaje?
Makubwa haya, mbwembwe zote hizo.
Ki platinum, umeona hiyo ki platinum, yani unaona alivutia hivyo ki diamond.
Unasemaje?
Tuachane nayo yote. Una hela?
Sasa kuna mtu asiyekuwa na hela hapa duniani. Kwa hiyo sasa hivi habari za mjini, kitu si kitu hela, kitu si kitu. Mlizaliwa na hela au mlitapikiwa na pesa? We mwanamke, kitovu chako kimezaliwa kimefukiwa kwenye hela.
Jibu swali uliouliza. Una hela?
Hela ninayo. Wewe unataka hela? Tutaongea vizuri. Nahisi tu hapa kuna na kadi cha mwaliko. Lakini twende mbele tulima. Wewe mwanamke ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri kama majani ya maboga. Na hivyo ulivyo sotojo sotojo. Yaani kama kifaru si kifaru, ngili mtoto si ngili mtoto. Yaani uko tu mdebwedo mdebwedo, mshubwada mshubwada, yaani ile kikuchikuchi kikalonaho kalonaho. Mwa nakupa hiyo.
Subiri kwanza.
Aha. Kidai moja.
Rafiki yako si mzee Mbegu? Sasa naenda kumwambia.
Baka mzembegu.
Yote haya mwanzo na mwisho ulivyoanza naenda kumwambia.
Unataka ukamwambie nini?
Ha? Kwani hapo uko unaongea nini?
Kwa hivyo vistori story tunakupigisha pigisha kwa hiyo wewe unalainika kweli. Yaani unataka uje unikubalie kweli. Kwani wewe sijui kama ni mwanamke wa mzee Mbegu?
Ha?
Sijui.
Ha?
Wewe zombi, haujui. Sasa nakwambia hivi, mimi ndo nitafika kwa mzee Mbegu nikamwelekeza habari zako. Kwa hiyo umekaa hapo umeniona nimeweka tizi, eti tizi, nimeweka pozi, wewe unanimendia mendea. Nimekuja tu mara moja kukusalimia, sasa unaanza kunipetusa petusa, unataka kunipeti peti. Nakwambia je, mwanamke, utakuta habari zako na nitatangaza mtaa mzima na kuweka mabango. Unanitaka mimi? Basi nitongoze. Nitongoze. Bibi uliitue. Wanasema hivyo watoto wa Kizanzibari wakiwa wanacheza taarabu, bibi niitue. Niambie sasa. Umenipenda hujanipenda? Kumbe umenipenda unafanya makusudi. Sasa mimi ndo naenda kumwelekeza mzee Mbegu kwamba wewe mke wake unanitakataka, sio mchepuko, sijui mtu gani unanitakataka mimi. Na yule ni rafiki yangu na siwezi kuharibu naye undugu na ujinsia na ukakamala, kwa sababu nimetoka naye kwenye chuo hiko kimoja cha ushenzi na uzembe wa minyoo katika biotic. Yaani biotic ni sayansi ambayo yenyewe ipo katika penaship crack. Sasa niambie we mwanamke, utamwambia kweli au unanitegea tega? Labda ushanielewa, ni kunyonye nyonye, ni kufyonze fyonze kuliko mzee Mbegu yule namuona kama ana matatizo. Si unaona hadi kiuno kimekaa kama kimenoki, kama mtu alidondokiwa na gogo kutoka Butiama. Mimi nitakuwekea kweli kweli. Yaani sio amolo we, yaani ninaenda nawe mpaka chini. Nitaanguka na we mwanamke. Chadu teri badan mushu teri badan jadu teri badan हमने प्यारे दिल के आने हारे सोडा कलने मेरा दिल के जाना ते बुटाने मुने दिल के मुटा से खाने आगिरी सबने है मेरा दिल ने अपने भूखे मुगले खाने छोड़ के बढ़ के I love you kama mzee Mbegu. Na nikikuta habari kwa mzee Mbegu we kenge, wengedera wewe, ulinitaka mwenyewe kima wewe. Nikutaka wewe mwanamke lakini una msotojo sotojo, una ule muamolo wewe. Nakupa la Diamond. Yaani nalivutia hivi afu nasema ka mix Liza. Kalipeleke hilo kwa mafia.
Mzee Mbegu we. Mzee Mbegu. Mzee Mbegu we.